TAGCO au Chama cha Maafisa Habari na Mawasiliano Serikalini mwaka huu kimeandaa mkutano wake au kikao kazi cha 15 ambacho kitafanyika jijini Mbeya kuanzia tarehe 9 hadi tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2020, takriban siku 5 tutakuwa pale jijini Mbeya. Ni kikao cha kazi cha kawaida ambapo huwa tunakutana maafisa habari, maafisa uhusiano na mawasiliano kutoka serikalini, kwa maana ya idara zote za serikali, wizara, mashirika, taasisi na wakala mbalimbali wa serikali kupitia vitengo hivi vya wasemaji au maafisa habari wa taasisi hizo ambazo nimezitaja. Na huwa tunakutana kila mwaka, na nimesema mwaka huu tunakutana kwa ikiwa ni kikao kazi cha 15 kwa ajili ya kutathmini juu ya utendaji kazi wa kwetu katika maeneo mbalimbali ambayo tunafanyia kazi kwa kipindi cha miaka takribani 4 iliyopita ya serikali iliyopo madarakani ya awamu ya 5. Na mwaka huu tunakwenda kufanya tathmini juu ya ni kwa namna gani kila mmoja wetu ameweza kutekeleza majukumu yake, na jukumu kubwa kama ambavyo tumetambulisha taasisi yetu au chama hiki kwa kweli ni kuwa kiungo cha utoaji wa taarifa baina ya taasisi, mashirika, wizara na idara za serikali, na utoaji wa taarifa hizi kwa wananchi wa Tanzania. Kama ambavyo mnafahamu, serikali imekuwa ikitekeleza miradi mbalimbali mikubwa, iwe ya kimkakati, ya kimaendeleo, katika dhana nzima ya kukuza uchumi wa taifa letu, lakini na kuwaletea Watanzania maendeleo, Tanzania moja moja, lakini kama taifa kwa ujumla. Sasa juhudi zote hizi au mikakati mbalimbali ambayo imekuwa ikitekelezwa na serikali, kiungo kikubwa cha utoaji wa taarifa hizi kwa wananchi wamekuwa ni kupitia kwenye ofisi hizi za wasemaji wa wizara au taasisi, wakala na mamlaka mbalimbali za serikali. Kwa hiyo tunakwenda kukutana Mbeya kwa ajili ya kupeana tathmini, ya kupeana feedback ni kwa namna gani kila mmoja wetu ameweza kutekeleza jukumu hili kubwa ambalo tumekabidhiwa sisi. Tunafahamu kabisa kwamba kila kada katika nchi yetu ina jukumu la kutekeleza kwa eneo ambalo wamekabidhiwa. Sisi kwenye eneo la sekta ya habari ndio wenye jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba mafanikio yote au utendaji kazi wa serikali, hususan hii iliyopo madarakani sasa ya awamu ya 5, juhudi zote zile ambazo zimekuwa zikifanywa na Mheshimiwa Rais pamoja na serikali nzima anayoiongoza, mafanikio haya kama ambavyo imekuwa ikisisitizwa mara kwa mara na viongozi mbalimbali ikiwemo Mheshimiwa Rais, ni muhimu sana mafanikio haya yakatangazwa na kufahamika kwa wananchi. Kwa hiyo tunakwenda kukutana Mbeya kwa ajili ya kukumbushana na kujengeana uwezo vile vile kwamba ni wajibu wetu wa kuhakikisha kwamba tunatekeleza majukumu yetu ya kuisemea serikali kwa wakati na kwa kutumia vyombo sahihi. Lakini la pili, tunakwenda vile vile kuendelea kujengeana uwezo. Kujengeana uwezo ni pamoja na kwamba kuonyesha umuhimu wa kada hii. Zipo changamoto mbalimbali ambazo wenzetu katika kada hii wamekuwa wakipata, wengine hata kutokuruhusiwa kuhudhuria mikutano kama hii. Kwa hiyo tunakwenda kusisitiza na kupitia kwa viongozi wetu ambao watashiriki katika mkutano huu kuonyesha ni kwa namna gani kada hii ni muhimu sana katika ujenzi wa uchumi wa taifa letu. Na kupitia kikao chetu mkutano huu na wanahabari vile vile, kama mwenyekiti wa chama, nitoe ujumbe kwa wakuu wa taasisi, mashirika na wizara. Ni vizuri sana wakatumia fursa hii kuwaruhusu maafisa habari hawa wa serikali wakapata ruhusa ya kuhudhuria mkutano huu Mbeya, kwa sababu ni kwa kupitia wasemaji hawa wa serikali katika maeneo haya ya serikali, wizara, idara, mashirika na taasisi za umma, ndipo juhudi zote wanazozifanya za kuleta maendeleo katika uchumi wa taifa letu yataweza kufahamika kwa wananchi au umma wa Tanzania. Kwa hiyo nitumie fursa hii vile vile kuwaomba wakuu wa taasisi hizi watumie fursa hii kuwaruhusu maafisa habari hawa kuweza kushiriki katika mkutano huu wetu wa 15 ambao unakwenda kufanyika mkoani jijini Mbeya.